الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja na kuwahusieni nyinyi katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Muislamu yeyote anayehitaji kufanikiwa katika maisha yake ya duniani, lakini pia katika maisha yake ya akhera, ajipambe na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kumcha Allah ni Muislamu kujiweka katika maamrisho na kujiweka mbali na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pale anapofahamu Muislamu ya kwamba jambo hili ni katika toaa, jambo hili ni katika ibada, na akawa ni mwenye kulifanya jambo hilo, huyo Muislamu anatengeneza sifa ya kuwa ni mcha Mungu. Lakini vile vile anapofahamu jambo hili limekatazwa na Allah, limekatazwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam, na akawa ni mwenye kujiweka mbali na mambo hayo, huyu anatafuta kuwa na sifa ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo ina kichwa cha habari kinachosema al-amru bittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam, AMRI YA KUMFUATA MTUME sallallahu alayhi wasallama, walhadharu min albid'i, na kujitahadharisha na mambo ya bid'a, na kujitahadharisha na mambo ya uzushi, mambo ambayo hayajaelekezwa na Allah wala hayajaelekezwa na Mtume sallallahu alayhi wasallama wala halijafanywa na maswahaba zake. Muislamu anatakiwa kujiepusha na mambo hayo.
Kuna wajibu wa sisi Waislamu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lile ambalo amelielekeza, lile ambalo ameliamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kama wafuasi wake tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam na tumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika zimekuja dalili nyingi ambazo zinatuelekeza na kutuamrisha sisi kuwa ni wenye kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili hizo zimekuja katika kitabu cha Allah Qur'an, lakini vile vile zimekuja katika maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dalili hizo zikitutaka sisi tumtii na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa dalili hizo katika kitabu cha Allah Qur'an, Allah anasema wa atii'u Allah wa atii'u rasula, na mtini Allah subhanahu wa ta'ala na mumtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, la'allakum turhamun, huenda nyinyi mkahurumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, huenda nyinyi mkapata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema man yuti'ir rasula, yeyote atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallama, faqad ataa Allah, hakika Muislamu huyo atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Fi hadhihi alayat, katika aya hizi, dalalatul wadhiha, kuna dalili za wazi, kuna ushahidi wa wazi ala anna alhidayata warahmata, juu ya kwamba kupata hidaya, kupata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala fi ittiba'i nabii sallallahu alayhi wasallam. Mambo hayo mawili yanapatikana katika kumtii Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anayetaka kuongozwa na Allah, anayetaka kuhurumiwa na Allah, anatakiwa amtii na amfuate Mtume sallallahu alayhi wasallam. Aya ziko nyingi sana ambazo zinatuelekeza na kutuamrisha sisi tuwe ni wenye kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia kuna hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazotuelekeza sisi kumtii na kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man ata'ani faqad ata'a Allah, atakayenitii mimi hakika atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, faqad asa Allah, atakuwa amemuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo haya ni maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaelekeza umma wake kwamba yeyote atakayemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakayefuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu atakuwa amemtii Allah subhanahu wa ta'ala, na atakayekwenda kinyume na Mtume, huyu atakuwa amemwasi Mtume, atakuwa amemwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu kuwa na tahadhari, usije ukaenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa ni sababu ya kumwasi Allah, na mwisho wa siku ukaingia katika adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi nyingine ambayo imepokelewa na Abu Huraira vile vile, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, umati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa yule atakayekataa. Lakini umma wa mtume wote wataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa yule ambaye yeye mwenyewe hana haja na pepo, isipokuwa yule atakayekataa pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba mimi sina haja na pepo. Maswahaba namna wanavyofahamu thamani ya pepo, maswahaba namna wanavyofahamu vile vinavyopatikana peponi, wakashangaa sana maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wasallama. Wakamwambia, ya Rasulullah, wa man yaaba, ni nani atakayekataa kuingia katika pepo ya Allah? Pepo yenye mambo mazuri, starehe nyingi zinapatikana peponi, mambo mazuri yanapatikana peponi. Hivi atapatikana mtu atakataa kuingia peponi? Ya Rasulullah, huyu ni mtu wa namna gani? Ni nani huyu atakayekataa kuingia katika pepo? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani, na atakayeniasi mimi, atakayekwenda kinyume na mafunzo yangu, faqad aba, huyu atakuwa amekataa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hataki kufuata maelekezo na mafunzo ya Mtume, huyu hana haja na pepo, huyu haitaki pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini yeyote ambaye anataka pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ni lazima atamtii Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni lazima atafuata mafunzo na maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama hauna haja na pepo, utadharau mafunzo ya Mtume, utayapuuza mafunzo ya Mtume, utayaepuka mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kila mmoja katika sisi anatamani kwenda kuingia peponi na kuyapata yaliyomo ndani ya pepo, lakini ukweli ni kwamba hautaweza kuipata pepo ya Allah mpaka ufuate maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Mas'udi radhiyallahu anhu mara nyingi alikuwa akiwaambia watu, ittabi'u, fuateni mafunzo ya Allah, fuateni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wala tabtadi'u, na wala msizue katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wala msiongeze katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad kufitum, hakika nyinyi mmekwisha kutoshelezwa, mna mwongozo tayari, mna mwongozo wa Qur'an, mna mwongozo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kuna haja gani ya kuongeza katika dini ya Allah? Nyinyi mna kazi ya kufuata tu, na wala hamruhusiwi kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Mas'ud vile vile, Ibn Mas'ud anasema siku moja tukiwa tuko na Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume akatufundisha kwa mifano. Ibn Mas'ud anasema khatta, Mtume alichora khattan, alichora mstari mmoja, mstari ambao umenyoka. Thumma qala, kisha Mtume akasema, hadha sabilullah, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mstari huu ambao nimeuchora umenyoka, hii ni njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma khatta khututan an yaminihi wa shimalihi, kisha Mtume akachora vistari vidogo vidogo Kuliani mwa huo mstari ulionyoka na kushotoni kwake akachora vistari vidogo vidogo. Waqala hadhihi subula, Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuchora mistari hiyo akasema hivi ni vijia. Hadhihi subula, hivi nilivyovichora hivi ni vijiajia. Ala kulli sabilin shaytanun yad'u ilayhi, katika kila kijia ambacho kiko pembeni mwa mstari huu ambao umenyoka, kila kijia kina shaitani ambaye analingania watu wafuate kistari hicho. Thumma qaraa qawlahu ta'ala, kisha Mtume akasoma kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wa anna hadha sirati mustaqima, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka. Fattabi'uhu, ifuateni njia hiyo. Wala tattabi'u subula, na wala msije mkafuata vijia hivi vya kuliani na vijia vya kushotoni. Mkivifuata vijia hivyo, fatafarraqa bikum an sabili, vijia hivyo vitakutengeni na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vijia hivyo vitakuwekeni mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema dhalikum waswakum bihi la'allakum tattaqun, huo ni wasia wa Allah na kupeni, huenda mkawa ni wacha Mungu kwa kupitia wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibatu fillah, dini ya Allah ni njia ambayo imenyoka, njia ambayo haina vijia vidogo vidogo pembeni. Waislamu wanatakiwa wafuate njia iliyonyoka na waachane na vijia vya pembeni ambavyo wakivifuata yawezekana ikawa ni sababu ya kutengwa na kukaa mbali na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, la shakka anna min aqbahi wa aswa'il a'mali ba'da shirki billahi ta'ala al-ibtidaa fi din. Hapana shaka, hakika jambo baya, hakika matendo mabaya baada ya ushirikina ni mtu kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mambo ambayo yanaharibu dini ya mtu ni matatu. Jambo la kwanza ni ashirku billah, ni kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Shirki ni jambo baya, shirki ni jambo lenye kuharibu imani ya mtu, shirki ni jambo lenye kuharibu Uislamu wa mtu. Muislamu anatakiwa kukaa mbali na ushirikina. Jambo la pili ni bid'a, uzushi. Bid'a ni kitu kibaya, kinaharibu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na jambo la tatu almaasi, madhambi mengine yanaharibu imani ya mwanadamu na kuharibu Uislamu wake kwa ujumla. Mtu anapokuwa ni mubtadi, mtu anapokuwa ni mzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, ajue anafanya jambo ambalo linamweka mbali na sheria na maelekezo na mafunzo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huyu bila shaka atafuata matamanio yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa in lam yastajibu laka, ikiwa huo umati wako hawatakuitika, ikiwa umati wako hawatakusikiliza, hawatakutii, ikiwa watafanya hivyo, fa'lam, jua, annama yattabi'una ahwaahum, hakika si vinginevyo wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu, na ni nani aliyepotea zaidi kuliko mtu ambaye anafuata matamanio yake, bighairi hudan min Allah, pasina kufuata mwongozo wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Inna Allaha la yahdi alqauma adh-dhalimin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawaongozi watu ambao ni madhalim. Kwa Muislamu anapokuwa ni mubtadi, anapokuwa ni mtu wa bid'a, huyu atakuwa anafuata matamanio ya fikira zake, namna nafsi yake inavyotaka, na huyu bila shaka atapotea kupotea kukubwa. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, bid'a vile vile miongoni mwa madhara yake, mubtadi'i hataingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Siku ya kiyama atazuiliwa kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi ambayo imepokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ala fahamuni, enyi umati wangu, innahu yuja'u birijalin min ummati, hakika wataletwa watu katika umati wangu siku ya kiyama, wataletwa fayukhadhu bihim dhata shimali, watachukuliwa wataingizwa upande wa kushoto. Unapopelekwa upande wa kushoto, ujue kwamba wewe utakuwa min ashabi nar, watu wa motoni ndio watakaofuata upande wa kushoto. Kwa hiyo anasema wataletwa watu katika umati wangu, watachukuliwa na watapelekwa upande wa kushoto. Mtajua kwamba hawa sasa wanapelekwa motoni. Fa aqulu ya rabbi, nitasema e Mola wangu, ummati, hawa ni katika umati wangu, wasipelekwe upande wa kushoto, maana wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Fayuqalu, ataambiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, la tadri ma ahdathu ba'daka, wewe Muhammad haujui walioyazua baada yako wewe. Haulai min ashabi nar, hawa ni katika watu wa motoni kutokana na yale ambayo waliyazua baada ya kuondoka wewe. Kwa hiyo hawa achana nao. Ahibatu fillah, Muislamu anatakiwa kujiepusha na bid'a. Muislamu anatakiwa kujiepusha na uzushi. Jambo lolote ambalo hajalifanya Mtume, hajalielekeza Mtume, hajalifundisha Mtume, hawajafanya maswahaba zake, hata kama linaonekana kwa macho ni jambo jema, Muislamu unatakiwa ukae mbali na jambo hilo kwa sababu ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala na kutafuta namna ya kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi din wa ba'd. Ahibatu fillah, khutba yetu ya leo inazungumza ulazima na uwajibu na amri ya sisi kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallama na kujitahadharisha na mambo yaliyozuliwa na watu. Wa min albid'i ma ahdathahu an-nasu fi al-qurun al-mutaakhira ba'da al-qurun al-thalathati al-ula al-mufaddala min ihtifali biyawmi wiladatihi sallallahu alayhi wasallam. Na miongoni mwa bid'a, miongoni mwa mambo yaliyozuliwa na watu, yamezuliwa katika karne za mwishoni mwishoni, baada ya zile karne tatu bora. Mtume alisema khairul quruni qarni, bora ya karne ni karne ambayo mimi nipo.
Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia. Thumma alladhina yalunahum, kisha wale watakaofuatia. Mtume alisema hivyo mara tatu, kwa maana karne tatu, miaka 300. Baada ya hapo kuna mambo mengi yalizuiliwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo mengi yalizuliwa katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa mambo hayo ni watu kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, watu kusherehekea maulidi. Jambo hili ni jambo ambalo limezuliwa, limeanzishwa nje na zile karne tatu ambazo Mtume alizisifu kwamba karne hizo ni karne bora. Na hili jambo la maulidi ni jambo ambalo maswahaba wa Mtume hawalijui, Mtume mwenyewe halijui, lakini pia hata matabi'i vile vile wale waliowafuatia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama hawajui kitu kinachoitwa maulidi. Maulidi ambayo yako hapo mbeleni katika mwezi wa mfungo sita, watu wanakusanyika wanasoma maulidi, na minkarati mingi inafanyika katika maulidi. Watu wanacheza wanakatika, utafikiri wako kwenye mziki, lakini wanakwambia kwamba tuko ndani ya ibada. Hili ni jambo ambalo limezuliwa katika karne ya 4 mwishoni mwishoni kuelekea karne ya 5. Na waliolianzisha jambo hili ni Mashia, kisha baadaye wakalibebeshwa wazee wetu wakaendelea nalo mpaka leo hii. Utakuta bado kuna watu wanakwenda maulidini, bado kuna watu wanasoma maulidi. Lakini vile vile maulidi haya ambayo yanasomwa, hata wale aimmatul arba, wale maimamu wanne hawafahamu kitu kinachoitwa maulidi. Abu Hanifa hajui kitu kinachoitwa maulidi wala hajawahi kukifanya. Imam Maliki hajui kitu kinachoitwa maulidi na wala hajawahi kufanya. Imam Shafi'i hajui kitu kinachoitwa maulidi na wala hajawahi kuyafanya. Ahmad ibn Hanbal hajui kitu kinachoitwa maulidi wala hajawahi kukifanya. Hata wale maaima wa hadithi hawafahamu kitu kinachoitwa maulidi. Akina Imam Bukhari, Imam Muslim na maimamu wengine wa hadithi hawafahamu mambo haya wala hawajawahi kuyaona. Haya ni mambo ambayo yamezuliwa na yameanzishwa na watu, na watu wakayadaka na wakawa ni wenye kuyafanya mambo hayo bila kujua kwamba mambo hayo yameanzia wapi. Ahibatu fillah, ndugu zangu katika imani, ittaqullaha wattabi'u nabiyikum. Ndugu zangu katika imani, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, wattabi'u sunnata nabiyikum, nafuateni mwenendo na mafunzo ya mtume wenu. Wahdharu albid'a wa ahlaha, na jiwekeni mbali na bid'a, jiwekeni mbali na uzushi na watu wenye kuzua katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, Ibn Taymiyyah amesema maneno mazuri, anasema faman dhanna annahu ya'khudhu min alkitabi wa sunna, atakayedai ya kwamba yeye anachukua mambo yake katika kitabu na sunna, katika Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallama, biduni an yaqtadiya bisahaba, pasina kuwafuata masahaba wa Mtume, wayatbau ghaira sabilihim, na akawa anafuata njia ambayo sio njia ya maswahaba, fahuwa min ahli albid'i, mtu huyo ni katika watu wa bid'a, mtu huyo ni katika watu wazushi, wadhalali, na ni katika watu waliopotea. Yaani utamkuta mtu anasema kwamba mimi nafuata Qur'ani tu, watu hawa wapo. Anatembea na tafsiri ya Qur'ani ya Kiswahili ya Sheikh Saleh Al-Farisi, anatembea na msahafu wa Faris, Anasoma na anasema mimi sina haja ya kuingia darasani, ninaelewa na ninafuata Qur'ani peke yake. Na watu hawa wapo, na katika mji wa Arusha wapo. Tena unapoingia huko kwao, la kwanza utaapishwa kwamba bwana, kubali kuyasoma haya ambayo tunayafundisha, na hapa kwamba hautoyasema kwa watu wengine. Sasa kama ni haki, kwa nini sisemwe? Kwa nini mwapishe mtu kwamba hatakwenda kuyasema yale anayoyaona katika madarisi zao? Wao wanafuata Qur'ani tu, hawana haja na hadithi za Mtume wala hawana haja na aqwalu sahaba. Hadithi hawataki, kauli za maswahaba hawataki, kauli za aima hawataki. Wao wanafuata Qur'ani peke yake. Ukimuuliza swali dogo tu kwenye Qur'ani, umekuja kuswali Ijumaa, kwenye Qur'ani wapi na kuelekeza Ijumaa ni rakaa mbili na hutuba mbili, ndani ya Qur'ani iko wapi nionyeshe? Hatokaa kuonyesha. Watu hawa wapo. Kwa unapomkuta mtu ana itikadi hiyo, jua kabisa huyu ni katika watu wa bid'a. Mtu ambaye hataki tafsiri ya sahaba, ujue huyo ni katika watu wa bid'a. Kwa maana hamna haja ya kuangalia Ibn Abbas anasemaje, hakuna haja ya kuangalia Ibn Mas'ud anasemaje. Wao ni wanaume na sisi ni wanaume. Huyo ni katika watu waliopotea. Kisha Ibn Taymiyyah akasema, waman khalafa ma ajma'a alayhi almu'minuna fahuwa dhalun, na yeyote atakayekwenda kinyume, almu'minuna huna bimaana sahaba, na yule atakayekwenda kinyume na jambo ambalo maswahaba wameafikiana katika jambo hilo, yeye akaenda kinyume, huyu vile vile amepotea na ni mubtadi' vile vile. Ahibatu fillah, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun au yusibahum adhabun alim, na wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na mwongozo na amri za Mtume sallallahu alaihi wasallama, wachukue tahadhari wasije wakafikwa na adhabu, wasije wakafikwa na fitna, lakini vile vile wasije wakafikwa na adhabu iumizayo. Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala akiifasiri aya hii anasema, falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi, wachukue tahadhari wale ambao wanakwenda kinyume na amri za Mtume. Ibn Kathir anasema ai, maana yake an amri rasulillah, maana yake ni watu kwenda kinyume na amri za Mtume. Wa huwa sabiluhu wa minhajuhu wa tariqatuhu wa sunnatuhu wa shari'atuhu. Asema na amri za Mtume ndiyo njia yake, ndiyo sheria yake, ndiyo mwongozo wake. Kisha akasema fatuzanu al-aqwalu wal a'malu, hupimwa maneno na matendo, biaf'alihi wa aqwalihi, kwa maneno na kwa matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama wafaqa dhalika qubila, maneno yatakayoafikiana na maneno ya Mtume yatakubaliwa, matendo yatakayoafikiana na matendo ya Mtume yatakubaliwa. Wama khalafahu fahuwa mardudun ala qailihi kainan man kana, na maneno yatakayokwenda kinyume na maneno ya Mtume yatarudishwa kwa mwenyewe, na matendo yatakayokwenda kinyume na matendo ya Mtume yatarudishwa kwa mtendaji wake, hayatakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa watu wachukue tahadhari. Mtu anapozungumza, angalia mazungumzo yake yanaendana na mazungumzo ya Mtume. Kama hayaendani, achana nayo, kaa nayo mbali. Mtu anapotenda matendo, unapoona matendo yake yanakwenda kinyume na matendo ya Mtume, kaa nayo mbali, kwa sababu ya kuitafuta kheri na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Ibn Kathir akasema antusibahum fitnatun, wasije wakapatwa na fitna, ai fi qulubihim, wasije wakapatwa na fitna katika nyoyo zao.
Fitna isije ikaingia katika nyoyo zao. Min kufrin, miongoni mwa fitna ya ukafiri. Unapoachana na maelekezo ya Mtume, unapoachana na mwenendo wa Mtume, unaweza ukaingia katika ukafiri. Au nifaqin, au usije ukapata mtihani wa kuwa ni mnafiki, pata nifaqi katika moyo wako kwa sababu ya kwenda kinyume na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au bid'atin, au usije ukapata mtihani, usije ukapata fitna ya kuwa wewe ni mubtadi, wewe ni mzushi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au yusibahum adhabun alim, au usije ukapata adhabu iumizayo. Ai fi dunya, usije ukapata adhabu iumizayo hapa hapa duniani kwa kukhalifu na kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Biqatlin, kwa kuuawa. Unaweza ukauawa kwa sababu ya kwenda kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au haddin, au ukapata adhabu, ukapigwa had kwa sababu ya kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au hafsin, au kufungwa jela. Kwa hiyo mtu anaweza akapata adhabu hizi hapa hapa duniani kwa kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukauawa. Kumbe sababu ni wewe kwenda kinyume na amri na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukapata adhabu hapa hapa duniani, kumbe ni kwa sababu umekhalifu na umekwenda kinyume na mwenendo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Au ukafungwa jela kwa sababu ya kwenda kinyume na mafunzo na maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mwenendo wako wowote, matendo yako yote unayoyafanya, yaangalie yanaendana na maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama au yanakwenda kinyume. Kama yanakwenda kinyume, rudi mfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ma taraktu fikum amran yuqarribukum ila Allah illa waqad amartukum bihi. Sema sijaacha jambo lolote ambalo linawaweka nyinyi karibu na Mola wenu, linawaweka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, isipokuwa nimekuamrisheni mlifanye jambo hilo. Na sijaacha jambo lolote ambalo linawawekeni mbali na pepo ya Allah, linawawekeni mbali na Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa waqad nahaitukum anhu, isipokuwa nimekukatazeni na jambo hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, usalama uko katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alilolifanya Mtume lifanye, ambalo hajalifanya Mtume hata kama linaonekana ni zuri, achana nalo. Muulize tu kwamba jambo hili amewahi kulifanya Mtume? Hajawahi kulifanya Mtume, lakini kwani lina ubaya gani? Ubaya wake ni kwamba Mtume hajawahi kulifanya jambo hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, kama tunahitaji pepo ya Allah, tuzionee huruma nafsi zetu, tufuate kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na tufuate maelekezo na mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ayuha almu'minun, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wansur al-islam wal muslimin واخذل من خذل المسلمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والحمد لله.